شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لمنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا.
Alhamdulillah, tuko katika project ya 8 ya Lisha Ulishwe, na alhamdulillah tumeweza kulikamilisha zoezi kama hili kwa kuwafikishia vyakula mayatima 10. Na pia tupenda tuambie watazamaji wetu ya kwamba huku sisi kutukua hizi video kuonesha namna tunavyosaidia ni moja katika njia ambayo itatufanya sisi tuweze kusaidia kwa wingi zaidi. Na pia twapenda tuwaambie wale tunaowasaidia, usisikie haya, kwa sababu nyinyi hamukuomba, ni sisi tumewaletea kama zawadi. Na tumeambiwa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu alhadiya, Mtume alikuwa haregeshi tunu. Kwa hivyo ni zawadi tumewaletea, na pamoja na hayo tunajaribu yani kuziba zile sura zenu, lakini hata kama watu watajua kuwa wewe umesaidiwa, basi si aibu mtu kusaidiwa. Mimi hivi sasa lao kama atakuja mtu aniletee zawadi yoyote au tunu yoyote, siwezi kuikataa, nitaipokea. Kitu ambacho kwamba kimekatazwa ni kuomba. Omba omba ndiyo kitu ambacho kwamba kimekatazwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau ta'lamuna ma fil mas'ala ma masha ahadun ila ahadin yasaluhu shay'an, lau kama mwajua uovu wa kuomba, basi hangelitoka mtu nyumbani kwake kwenda kwa mtu mwingine kwenda kumuomba. Na Mtume akasema tena katika hadithi nyingine ya kwamba yule mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuomba pasina kuwa na haja, akawa aomba kwa sababu ya kujizidishia tu katika mali yake, basi ajue kuwa yeye aomba ni kama kwamba yuaomba kaa la moto wa Jahannam kuliingiza katika mkono wake. Kwa hivyo kitu kilichokatazwa ni kuomba, si kupewa. Ukiwa umepewa, ndugu yangu Muislamu, pokea, na katika kupokea kwako utakuwa umefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu alhadiya, alikuwa haregeshi tunu, haregeshi zawadi. Kwa hivyo usijisikie unyonge wakati watu wanapojua kuwa wewe AQ with Youth inakusaidia, kwa sababu ni sisi ndio tumeamua kukusaidia tulipogundua kuwa wewe ni yatima. Halikadhalika twapenda tumshukuru huyu ambaye ameweza kutoa amana kama hii na kuwafikishia mayatima wetu. Twakushukuru sana na tukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika mali yako, akubarikie katika familia yako. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu ya kuweza kusaidia. Na tumefurahi sana kuona kuwa watu wameanza kuungana na sisi kuweza kusaidia wanaohitaji, kusaidia mayatima. Tumefurahi sana na tutatarajia inshallah kwa hii njia ambayo kwamba tunaitumia kuweza kupiga hizi video, basi tutaweza kusaidia kwa wingi zaidi. Lau kama tuna njia nyingine, si njia hii ya kupiga mavideo, tungeliifanya. Lakini wallahi kuanzia tulipoanza mfumo huu wa kutukua hizi video, twaona kwa tumeweza kusaidia kiasi kikubwa. Leo AQ with Youth imeweza kusaidia takriban milioni zaidi ya 5 kwa hii njia ya kupiga nini mavideo. Kwa hivyo hii njia tuitumia kwa sababu tumeona kuwa ni njia ambayo kwamba inawahamasisha watu kuweza kufanya khairat.
Na pia inawatia moyo wale wenye kusaidia. Ndio maana tukatumia njia kama hii, si kwa sababu ya kuwa tunataka sifa, si kwa sababu ya kuwa tunataka ile sum'a, la. Lau kama kuna njia nyingine ambayo kwamba tuweza kuitumia tuweze kupata yani pesa au kupata vitu vya kusaidia, tutaitumia, tutaachana na mambo ya kurekodi.
Leo tukamilisha zoezi ya Lisha Ulishwe kwa mara ya 8. Leo hii tumeweza fikishia mayatima, famili za mayatima 10. Wallahi tuliweza kuwafikishia mchele kilo 2, sukari kilo 2, unga kilo 7 na mkebe koboi kilo 1 na mayai 6 kwa kila mfuko. Hii yote imeweza kuletwa na mwenzetu ambao ni tabaruki yake, ndicho anachoweza kutoa akaweza kumfikishia. Hii ni upande wa ration, na upande wa mayai ni yule yule ndugu yetu kila wiki maskini amejikaza akituletea mayai. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awapatie, Allah inshallah awatimizie mambo yao inshallah. Kwenu nyinyi watazamaji, hili ni jambo ambalo tuweza kuwafurahisha mayatima. Mayatima ni mtu ambaye ameondokewa na babake. Hili ni jambo ambalo wao wana uzito kwao. Kupata chakula kwao kwa siku ni ngumu. Ukiwatembelea majumbani, biashara zao kila siku ni kuuza barafu, viazi vya rojo, ndo wapate kile ule unga wa siku. Sasa ikiwa tutaweza kuwafikishia mambo kama haya, at least huwa tunawainua, tunatia furaha kwenye nyumba kama hizi. Sasa na wapatia challenge wenzangu wanaoangalia, iwe tuna moyo huu huu inshallah, iwe baada ya kila siku 2-3 tunaweza fanya tena mambo kama haya.
Sisi kama AQ with Youth, project kama hii yetu ya Lisha Ulishwe ambao tumeiegemeza sana kwa mayatima. Project kama hii tunajaribu kuweza kuwakirimu hawa ndugu zetu ambao ni mayatima. Je, ni kwa lipi ambalo tutaweza kulifanya ili tuweze kuzidisha kuwakirimu ndugu zetu? Ni kupitia michango au kutoa kwenu ili tuweze kuwafariji mayatima. Sisi tunalojaribu kuweza kulifanya kama AQ with Youth ni kuweza kuwakirimu hawa ndugu zetu ambao ni mayatima. Leo kwa mara nyingine tena, alhamdulillah, tuliweza kupita katika ile nyumba ambao tuliweza kuitaja, nyumba ambao mtoto kama yule aliweza kuyatamka maneno ya kuwa wanahitaji usaidizi wa hali ya juu, iwe ni msaada wa aina yoyote ya lishwe au kisenti au kwa mahitaji pengine yoyote. Kama video iliyopita tuliweza kuwafikiwa kuzungumza. Mtoto kama yule alipoona bandali la unga ambalo ndani lina mafuta, lina unga, lina sukari, mayai na vitu vingine kadhalika, alhamdulillah tuliweza kuona akiwa ana sura ya tabasamu, sura ambao inaonesha bashasha ndani yake, akiwa akiweza kunyosha mikono na akisema shukran jazakumullah khair, akitoa shukrani kwetu sisi. Lakini kumbuka ndugu yangu Muislam, shukrani haiji kwetu sisi peke yake. Shukrani kama hii inakuja kwenu nyinyi na kwa yule alotoa, na nyinyi watazamaji ambao pia muna moyo wa kuweza kuangalia na kuhuzunika na kusikitika kwa jambo zuri kama hili linalofanywa, ili na nyinyi muweze kutoa, kwani kutoa ni kwa aina nyingi. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, yoyote mwenye kuchangia katika khairi basi na yeye ajue atakuwa ni mwenye kupata ujira kwa yanayofanywa. Wewe unaweza kusaidia kwa chochote, hii 100, 50, 200, ili lengo na madhumuni ni kusaidia mayatima. Tutaweka account yetu ambao ni AQ with Youth, iko paybill hapo, na chini yake katika account tutaandika mayatima. Unapotuma pesa katika account, inshallah chini utaandika lengo ni yatima. Uweze kutuma chochote utakachoafikiwa ili tuweze kufikisha katika nyumba zetu hizi ambazo ndani yake kuna mayatima. Shukran, jazakumullahu khair.